Bana falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena dimbani. Hii ni Spana Nzito. Kama ilivyo kawaida yetu, mkono wangu wa kuume kwa maana mkono wa kulia yuko mwamba kwelikweli, Daktari Nalinga Mfaume, lakini mkono wangu wa kushoto yuko Diego Mashuhuri, mwamba kweli kweli. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, lakini bila kusahau bwana, hayo mazuri pia yanapewa nguvu kubwa mno na kinywaji kipi ambacho kwa sasa kinakwenda kuingia mjini ni kipi hiko? Basi tutaendelea kupata zile small small details kutokea kwetu. Cha kufanya endelea tu kuungana, uwe nasi sako kwa bako. Diego Mashuhuri, uko njema bro?
Aha, njema kabisa.
Uzima upo na haulalamiki.
Uzima upo kwa watazamaji wetu.
Ndio.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mwana kondoo amefufuka.
Tufurahi, haleluya.
Hiyo uijui hiyo. Yeah, tuko vizuri.
Yes, Nalinga Mfaume, bila shida wala shaka yoyote, afya yako ni njema kwa sababu hauonekani kunenepa. Tunakuona hivyo hivyo kila siku, basi tunaamini ndivyo ulivyo na afya yako iko vizuri.
Yeah, of course mi na kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniumba bila matatizo yoyote. Nimekuwa na mwili wenye afya, watu wengi wakawa wanautamani sana mwili wangu, lakini wanashindwa,
Okay. Wewe utamani mwili wangu wewe.
wanatumia mabilioni ya fedha kutafuta mwili kama huu.
Okay.
Wanaenda gym, wanaenda kwa watu wa physiotherapy, wanawafanyia counseling, wapunguze vyakula, lakini wanatumia hela kubwa, hawaupati mwili kama wangu. Kwa hiyo mi namshukuru Mungu kwa ajili ya
Bana. Sawa, karibu na karibu tena mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Mada mezani ni nzito kweli kweli. Hatimaye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba je, kumfikisha polisi rais wa klabu ya Yanga na mwenyekiti wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi Said baada ya kutoa hotuba ya kuonyesha madhaifu na mabaya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
mm,
Hiyo ndio mada ambayo tuko nayo hapa. Kwa nini kumfikisha polisi? Kumekuwa na trendi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kuwapeleka wanachama na mashabiki wake polisi pindi tu wanapoona wanaikosea klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
mm, mm,
Shahidi ziko nyingi, aliwahi kupelekwa Dr. Mo polisi na ambao walizungumza alisema alipelekwa na Try Again, wakati huo Try Again akiwa mwenyekiti kwenye upande wa bodi, lakini pia hapa juzi kati alipelekwa Mchome polisi.
ndio, mm, mm, ndio, mm,
Chome amesema pia yeye amepelekwa na viongozi wa klabu hiyo hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
mm,
Na taarifa za mwisho ambazo ni za motomoto kwelikweli, Agi Simba na yeye aliitwa polisi kwa ajili ya mazungumzo na mahojiano ya kina kweli kweli.
mm,
Wote hawa ni kwa namna moja ama nyingine walikosea ama kuisema ovyo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hasa tu kuwagusa viongozi na kuwaona kwamba si chochote si lolote, lakini pia wengine labda waligusa nembo ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Injinia Hersi Said ameungana nao kwenye kuizungumza vibaya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Diego Mashuhuri, je, anakwenda polisi na yeye akatoe maelezo ama Simba kwa hili watalifumbia macho?
Hersi wa Yanga
Yes. Mwenyekiti wa vilabu Afrika,
na rais wa klabu ya Yanga
rais wa klabu ya Yanga, naye itabidi ataenda polisi kwa sababu amepelekwa kina Mchome. Diego Mashuhuri, unanipata uzuri?
wamepelekwa wakiwa kama marais wa klabu gani?
Wakiwa kama wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba.
Simba ina wanachama.
Simba wanachama wapo bwana wewe, mbona unashushia heshima na hadhi klabu kubwa hii iliyozaliwa mwaka 1036?
Simba labda tuulizane na Mfaume.
Simba imezaliwa
ah, mm.
Simba wana mradi wa wanachama
Mfaume la Linga. Simba ina wanachama ita au haina wanachama klabu ya Simba?
na ina wanachama ambao wanatambulika.
Ya, miongoni mwa kanuni za Simba ili uweze kuhudhuria mkutano mkuu lazima uwe ni mwanachama wa Simba, na tuliona juzi walifanya na ili uingie pale
Huyu mwanachama walikuwa na mkutano mkuu, lazima uwe
Swali
lazima
mwanachama
linahitaji jibu fupi tu.
uwe
na
Simba ina
na kadi ya
kadi ya wanachama.
wanachama.
wanachama ambayo ni hai unalipia, na ukiingia kwenye mkutano nadhani unachanja, unaonyesha, unakaguliwa, unaingia, umelipia kadi yako.
Yes. Simba wanachanja kidigitali.
Una kadi unachanja, unaingia kidigitali kabisa, unaingia unachanja, na ndio kitu ambacho kitafanyika.
Kidigitali. Na Linga Mfaume, Simba wana kadi za wanachama za kidigitali.
Unaenda unaskani, unaingia na unalipia kila mwisho wa mwaka.
Sikia, mimi nitaweka 100,000 mezani niletee kadi ya Simba ya wanachama kidigitali.
Sawa. Aya, kipindi kingine, kipindi kingine.
Bana, mimi naungana na wewe, nisikilize, naungana na wewe kwamba Simba wana wanachama, lakini kuwa na kadi ya kuchanja kidigitali kama ipo na anayo shabiki wa Simba, kadi ya Simba ya wanachama ya kuchanja kidigitali, naweka 100,000 mezani.
Mm, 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 mm. Ndio. Mm, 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 mm. Sawa. Eh, mm. Sawa. Hicho ni kipindi kingine. Kwa hiyo mimi na wewe tunaungana kwamba Simba wanao haya, tushamjibu.
Simba wana wanachama.
Kwa hiyo wewe uko peke yako.
Diego, Simba wana wanachama.
Kwa kama ulikuwa hujui.
Sawa, sio kwamba nilikuwa sijui, nimeuliza
Mm, mm,
Yes.
ili tuende Kulijibu hili ambalo umelileta kwa pamoja, si
mm, Kwa hapo
Ndio.
ndio?
tunakubaliana Simba wana wanachama na ndo mfumo
Yes.
Of course kama ina wanachama, mimi naomba niseme tu siwatambui kama inao.
wao. Hujui.
Yaani sijabisha kwamba wanao au
Ndio.
Ila hujui.
hawana, ila mimi si watambui.
Simba wana wanachama.
Kwa sababu gani?
Wanachama wa Simba Diego.
Kwa sababu gani? Simba leo hii wakitaka kuanza klabu yao kuiweka kwenye misingi ile ya transformation, waende kujiendesha kisasa, wataanza upya zoezi lao la kuandikisha wanachama, si ndio?
Yes.
Kwa nini waanze upya hilo zoezi? Simba sitaki kuamini kwamba ina database ya wanachama ambao walikuwa nao kwenye miradi ambayo ilishafeli huko nyuma, kwa sababu hao waliokuwa kwenye huo utaratibu wa wanachama, kuna ule utaratibu watu wana kadi za zamani zile ambazo hazikuwa
Yani hapo yes, na mimi ndio hapo nakwambia wanachama wa Simba Diego, samani dakika moja.
kwenye utambuzi wa kuichangia klabu.
Dakika moja Diego, wanachama wa Simba ambao mimi nawafahamu ni wale ambao walisajiliwa miaka ya nyuma iliyopita.
Wana vitambulisho.
Yaani wana vitambulisho kama kitambulisho cha kazi kile.
Yaani wana vitambulisho. Wana vitambulisho kama cha mwanafunzi.
Yes. Kama cha Katalambula kile alichokuwa anatumia kupanda daladala ili alipe 200. Yes.
Simba wana vitambulisho, lakini mfumo wa wanachama kwamba labda waseme tu yoyote mwenye kitambulisho ndiyo ambaye atakuwa na nafasi
Ndio.
Ya kuhudhuria.
ya kuhudhuria kwenye nini. Lakini leo hii wakisema waanze kujiendesha kisasa, lazima waanze upya mchakato wa kuandikisha watu upya.
Na kuandikisha tena wanachama upya.
Ndio maana nasema sijabisha kama wanao au hawana, lakini mimi binafsi siwatambui.
Okay.
Kwa mantiki hiyo ni kwamba tulienda nje ya mada kidogo.
Ya mada.
Nimeonyesha tu mshangazo wangu kwa hilo ambalo liko mezani.
Ndio.
Of course, kwenda polisi sio tatizo. Polisi anaenda yoyote, si ndio?
Yeah.
Isipokuwa tuseme rais wa nchi, si ndio?
Yeah.
Katiba na nini hivyo.
Haimruhusu.
Lakini kwa yoyote yule anaweza kufika polisi. Je, inamfikisha Hersi polisi ni nini?
Ni kuichafua nembo na klabu ya Simba.
Na hiyo polisi ni ya Tanzania au ya kule ambako wamefanyia hiyo nini kongamano?
Ni kwenye ardhi ya Tanzania kwa sababu Simba inapatikana Tanzania. Na ndio maana wanachama na mashabiki wanalalamika wakiambia Simba jitafakari bwana, kumchukulia hatua za nidhamu rais wa klabu ya Yanga kwa sababu wameidharaulisha, lakini pia ameikashfu na kufanya makosa ya kuiharibia brandi kwa sababu amezungumza, dunia imesikia.
Kwa kosa lipi?
Hivyo pia Simba inaweza kukosa wadhamini ambao wenye nia njema ya kuwekeza kwa sababu wataona kabisa fedha zao hazitakuwa sehemu salama. Imetangazwa dunia nzima kwamba pale si sehemu salama, uongozi ni watu wenye mashaka mashaka au haaminiki. Sasa hakuna mtu anayeweza kuwekeza fedha zake Diego sehemu ambayo ina mashaka mashaka.
Okay. Bado naendelea na maswali ili tupate jibu moja wote kwa pamoja, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Hersi anachukuliwa hatua, tuseme anafikishwa polisi kwa kosa la kimichezo au kosa la kibiashara?
Kosa la kibiashara, ameharibu nembo na kuchafua thamani ya klabu ya Simba.
Kosa la kibiashara. Okay. Tunapeleka issue za kimichezo kwenye police stations ambazo zenyewe zinashughulikia usalama wa raia na mali zao.
Issues wa raia na mali zake.
Kama ni jinai FIFA yenyewe imeruhusu.
Jinai iko wapi hapo?
Yaani kama ni kama kukufanya
Ndio maana tunaulizana ili tupate jibu moja, tujue kwamba kuna jinai.
kama udhalilishaji ni jinai na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua hilo.
Okay.
Udhalilishaji, kitendo cha udhalilishaji aidha wa kingono, wa kijinsia, mtu alivyo, umeelewa?
Huo ni udhalilishaji wa kinini huo?
Kwa hiyo inawezekana kuwa ni udhalilishaji wa kibiashara pia, umeelewa? Kwa hiyo zote hizo jinai
Okay.
Yaani unajibu kwa hisia au unajibu kwa kitu ambacho kipo?
inatambua. Mimi si nimejibu.
Yaani unafuata hisia zako unavyofikiria wewe au ndicho kitu kilichopo?
Tanzania sheria za udhalilishaji zipo ambazo zinakemea hayo mambo, na of course na ni mambo mabaya sana kwa Tanzania, mambo ya udhalilishaji. Leo hii ushambuliaji, udhalilishaji, na mara nyingi hata NGO ambazo non government organization mara nyingi huwa wanakemea mambo ya udhalilishaji, watu wa haki za binadamu.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye mambo ya biashara kama hii zipo, kwa mfano kuna kamati ya fair competition, umeelewa?
Yes.
Mambo kama hayo pia hawayahitaji. Kwa hiyo ni kama kuna jinai ikichunguza ikibainika kwamba ni jinai, Umeelewa? Ni jinai kwa sababu Simba ni kampuni sasa hivi, umeelewa? Ni kama ni jinai, of course why not asifikishwe polisi then mahakamani kwa ajili ya sheria. Of course inaweza ikafika mahakamani ikaonekana hana hatia, lakini amefika watu wameona kwamba kafanya udhalilishaji kisheria.
Okay, mimi labda kwa upande wangu niliweke hivi.
Sawa.
Najua Nalinga Mfaume atazungumza kwa urefu kwa nafasi yake kama shabiki wa Simba.
Okay. Yes. Ah. Nalinga ni daktari wa
Yani naona mimi
binadamu, lakini pia ni
Kwani ni vibaya,
nimetoa hoja.
mchambuzi.
kwani ni vibaya mtu kuwa na ushabiki?
Mimi hamna kwa sababu gani?
Sawa, daktari, awe ni fundi welding, awe sijui seremala, ni vibaya kuwa na
Ngoja kwanza. Mimi nimetoa hoja, yani hapo ana umeona nini? Mimi by professional mimi ni mchambuzi na tunajulikana kwamba mimi ni mchambuzi.
Ndio.
kwani ni vibaya mchambuzi kuwa na ushabiki?
Mimi nishatangaza timu yangu mimi ni Ndanda. Kwa hiyo anatengeneza hoja ili watu wasisikilize ninachotaka kutoa kama ni hoja za msingi.
Sasa
Anajaribu kunishambulia, yani nionekane ni Simba ili watu wasi take concentration on
Nilishangaa.
kwa hiyo anataka
me. Kwa hiyo
Nilishangaa.
kunipeleka polisi.
anachafua, unaona anachafua nembo, ananichafua nembo.
Anataka kunipeleka polisi kwa kosa la kumdhalilisha.
Yani sio ananidhalilisha, ananichafua ili watu wasinisikilize.
Sawa. Hebu
Lakini hapa sisi tunajenga hoja.
Sawa basi, ngoja nitamatishe.
tuweke nukta hapo.
Jenga hoja zako.
Yeah.
Sawa.
Kwa kusema sijui Simba sijui Yanga, haya make sense.
Sawa,
Kama hoja zako ni nyepesi, zitapitwa tu kuliko kukaa kwanza kumshambulia mtu kwenye kipindi eti ni shabiki wa Simba.
naomba nitamatishe namna hii. Sawa. Mimi kwa upande wangu.
Jenga hoja zako.
Sawa. Kwa upande wangu mimi sina hoja ya kujenga kuhusiana na hili. Kwa sababu
Okay.
Ndio.
gani? Naona ni jambo jepesi sana lisilo na mashiko. Na kwa upande wangu, kwa nini nasema halitokuwa na mashiko na halina mashiko? Ni kwa sababu pia hatutoziona hizo hatua.
Okay.
Kupeleka na polisi sijui nini? Nani ambaye anaenda kufungua hiyo kesi?
Na ikitokea labda klabu ya Simba sasa, management ya Simba imeamua kumchukulia hatua rais wa klabu ya Yanga,
Nani tuseme anaenda kufungua? Nani anaenda? Nani? Mangungu. Mangungu anaenda, Mangungu anaenda polisi kufungua.
management yoyote yule ataiwakilisha klabu, Murtaza Ali Mangungu, yeye ndio mwenye timu yake.
Nani kwenye management top ni nani pale Simba? Si ndo nasema Mangungu anaenda Mangungu hayupo kwenye hiyo state ya confidence ya kuweza kufanya vitu kama hivyo.
Mbona amewapeleka akina Agi Simba, kina Mchome?
Ndio maana nilikuuliza au ni viongozi wa nini? Makatibu kata wana uongozi wote labda wanapokaa kwenye kaya zao ni mashabiki, si ndio?
Ni mashabiki na wanachama wa klabu na wanachama wa timu ya Simba.
Sawa. Huwa hakai nao kwenye vikao vya bodi, hakai nao, hawakutani kokote, hawana interest zinazofanana za kiuongozi, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Leo hii Mangungu kwa nini nakwambia hayupo kwenye hiyo comfort zone?
Yeah.
Ana mauzauza mengi ambayo huwa yanamfanya anakuwa anasemwa mara kwa mara, si ndio?
Okay. Ndio.
Kauli zake, hiyo nazungumza sasa personally, si ndio? Achana hiyo nafasi yake uongozi, kauli zake, namna ambavyo yani vile anavyokuwa anaandamwa vinamtoa kwenye comfort zone. Unajua mtu anayeenda kupeleka shitaka la mtu, kufungua kesi ya mtu, yeye anajua kabisa mimi sina vipengele ambavyo na mimi vinaweza vikaniweka hatiani, si ndio?
Yeah. Okay.
Yeye sio kwamba yupo hatiani, Simba iko hatiani. Yaani Simba haipo kwenye hiyo comfort zone. Sio kwamba Yanga inapatia kila kitu, lakini Yanga haiguswi na wao wenyewe hawajigusi. Kwa sababu gani? Wanaona vitu vinaenda lea lea, si ndio?
Vinaenda vizuri. Yes.
Ndivyo ambavyo tunavyoishi hususan kwenye mpira wetu.
Okay.
Sio kwamba Simba inafanya hovyo kila jambo, si ndio?
Ndio.
Lakini vile sasa hivi walivyo hawapo kwenye hiyo comfort zone. Kwa hiyo hata kama jambo anafanya zuri, kwani Pantev alikuwa kocha mbaya?
Pira tattoo.
Hakuwa kocha mbaya, si ndio?
Okay. Yeah.
Lakini kila unapogusa, Robertinho hakuwa kocha mbaya, lakini wewe ushabomolewa goli zile, lazima watu watafute, kwa sababu wampo kwenye Simba.
Yeah.
Leo utasikia Albadili, kesho utasikia Polisi, kesho kutwa utasikia Mangungu, utasikia sijui wamefanya nini, mara mkutano, mara yani wana mauzauza mengi ambayo wanajaribu kufanya hili labda itasaidia. Kwa sababu gani? Hawapo kwenye comfort zone. Simba ingekuwa imetulia,
Yeah.
Simba ingekuwa imetulia, Messi nakwambia usingeona shabiki anafungiwa, usingeona yani hakuna hivyo vitu.
Imetulia. Ndio. Shabiki anaitwa polisi.
Yani hivi vinatokea kutokana na hali ambayo timu inapitia kwa wakati husika.
Wakati huu.
Ndio maana nasema mimi kwangu mimi haina mashiko.
Kwa hiyo
Kwa sababu gani? Sikioni hicho kitu kikitokea. Sisemi kwamba hakiwezi kutokea, ila sioni kikitokea, kwa sababu hata kama kikitokea leo hii, kwa nini tumemuona Hersi akifanya kile ambacho kimefanyika kwenye kongamano, ambao mimi sioni kosa pale.
Uoni, tunaweka nukta hapo.
Sioni kosa, sioni alipoitaja Simba, Sioni ambapo ameichafua Simba.
Sawa. Simba. Okay.
Kama ni kutumia zile footage, sio kosa. Sio kosa.
Lakini biashara ya watu.
Ngoja nikwambie kitu.
Yeah.
Sisi hapa kupitia Salamba TV tunafanya kazi na kampuni ya ubashiri.
Yes.
Si ndio? Miongoni mwa vitu ambavyo mimi sikuwa navifahamu huko nyuma. Yaani nilikuwa navitazama tu kwa juu juu. Kuna kipindi niliona ilikuwa ni John Bocco kitu kama hicho.
Yeah.
Kama sikosei, alishinda kesi, alilipwa na kampuni ya ubashiri walitumia picha yake.
Picha yake.
Kama nakumbuka, kama sikosei ni John Bocco.
Sawa.
Si ndio?
Ndio.
Walitumia picha yake, wakachukua hatua, wakalipwa yeye na timu yake ya management, si mchezaji yule ana wakala na nini hivyo.
Picha yake. Yeah.
Wamemsimamia watu wameona hii hela, wakalipwa. Kwa sasa na sisi tulivyoanza mambo ya haya sasa kujihusisha na hizi issue kutumia, sisi tuna kampuni hii hapa. Hapa kuna Simba wanadhaminiwa na kampuni hii, Yanga wanadhaminiwa na kampuni hii, ambazo hizo kampuni zote ni tofauti na sisi kampuni yetu ambayo inatusimamia kwenye matangazo, si ndio?
Yes.
Tukaja tukapata somo la kisheria lilivyo. Hakukuwa na kosa. Yaani hata watu wanaoziba zile logo, labda kama wewe una sababu zako zingine, au labda na wewe kama umebanwa na huyo mdhamini, umebanwa kinyume na sheria inavyokutaka, si ndio? Wewe unafikiri kwa nini CAF wamefungulia sasa hivi watu timu zinaweza zikamvaa mdhamini wa ubashiri? Ni kwa sababu watu wameenda kuquestion. Mwanzo kulikuwa hamna aliye question.
Yeah.
Baada ya kwenda kuquestion kwa nini isiwe hivyo, wakati ndo wameenda wameachia sasa hivi, si ndio? Kwa hiyo nataka nitoe tu darasa dogo kwamba logo ya Simba kuonekana, sijaona ilipotajwa kama tatizo ni logo kuonekana, mashabiki wa Simba kuonekana.
Yeah.
Tena mimi naona hii ni platform Simba imeonekana kuliko kufanya kama ni kesi kwamba umechafuliwa vipi, umeenda kuonekana mbele ya viongozi wakubwa na malegend wakubwa wa kisoka duniani.
Yeah. Umetajaje sasa? Sasa issue sio kuonekana. Umeonekana kwenye mada ipi?
Sawa, kwenye
Kwa nini migogoro ya klabu ndio muonekane nyinyi?
ni sawa, si mfano. Kwani kwamba hawana mgogoro kweli?
Sawa.
Kwamba mgogoro haupo? Labda kwenye hili leo mapema nilizungumza na moja kati ya watu ambao mimi nawaheshimu sana.
Yeah.
Ndio?
Namuheshimu kwa sababu ni shabiki mwenzangu wa Arsenal the Gunners, Katalambula.
Mm.
Lakini Katalambula bwana, kokote ulipo, sijui kwa nini amekuwa na mtazamo ambao sijatarajia kukuta kwake.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Amesimamia ukucha kabisa kwamba haiwezekani engineer sijui.
Ah, Katalambula amesema engineer amekosea.
Sasa Katalambula shida iko wapi pale?
Eh,
Unajua kwa Katalambula nitaongea kidogo kwa star kwa sababu Gunners mwenzangu na mwaka huu tunategemea ubingwa, lakini kwenye mengine Katalambula kwa kweli utanisamehe.
mm. Sawa. Bana, mimi nafikiri tuhamie upande wa pili sasa kwako Nalinga Mfaume, alichokifanya mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, lakini pia rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, kwako ni sawa ama amekosea? Na kama kweli hizi chagizo za kwenda polisi kwenda wapi zinastahili kuchukuliwa hatua kweli juu yake ama hajakosea, na hata kama amekosea hawastahili kufikishana huko mapolisi, kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo wa ungwana, fair play, lakini ni mchezo wa kuwaleta watu sehemu moja na sio kuwatenganisha ama kufanya watu wagombane.
Of course, mi kwanza naamini sera ya Yanga ya sasa hivi ni kuivuruga Simba, yani kuivuruga brand ya Simba.
Mm. Okay.
Unajua kwenye hii miaka ya karibuni Simba walitumia nguvu kubwa sana, yani free kajenga brand yao kubwa Afrika, na hata ukiangalia kwenye platform nyingi za Afrika Simba wanaonekana wako pale, hata kwenye CAF ranking za vilabu unaona wako juu zaidi, umeona.
Mm. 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 Yes. Simba wako juu ya Yanga kabisa.
Kwa hiyo ni kwa muda mrefu Simba wameijenga klabu yao na wamejenga taswira au brand yao hasa barani Afrika.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo na hata ukiangalia kwenye African Football League pale Simba ndio ilijulikana dunia nzima kwa sababu ni mpango ambao ulikwama Europe ukaletwa Afrika.
Sawa. Mm.
Nadhani dunia nzima walikuwa wanaweka jicho lao pale. Kwa hiyo Simba haikuhitaji kwenda sijui kwenye kikao ambacho ni cha kamiti ya uongozi ambacho kinafadhili na yani FIFA ndo wanakifadhili kikao fulani hivi ambacho kina na mtu ameenda kukaa kuzungumzia mambo ya Afrika, kwa sababu ukiangalia transformation ni pale imebase sana Afrika.
Mm.
Ulaya hawapo huko.
Okay.
Nadhani watu wa Ulaya pale walikuwa wao wanasema hawa bado wapo huko.
Mm.
Yani of nonsense, kwa sababu ukiangalia transformation na nini ni vitu ambavyo wanatucheka sasa hivi kwa sababu wao walishavuka.
Okay.
Klabu yao inaendeshwa, klabu zao Ulaya zinaendeshwa professional muda mrefu sana. Tangu hata miaka ya 80s bado hajafika, tayari wako professional.
Yeah.
Sisi ndo sasa hivi, na nadhani alienda kuzungumza kwa upande wa Afrika.
Okay.
Kwa hiyo Simba ilikuwa haihitaji sijui kwenda kukaa pale kusemwa au kuzungumziwa hata vizuri hata vibaya, kwa sababu Simba ilishajipambanua hata kwenye African Football League ndio ilionekana kule. Kwa hiyo kwa alichokifanya kwanza, mimi naweza nikasema ndo policy ya Yanga, yani ile ndo policy ya Young Africans kuichafua Simba kwa vyovyote vile. Umeelewa? Watafanya hiki, watafanya hiki, that is policy ambayo klabu wenyewe wamejiwekea. Na of course which is sio mbaya, kwa sababu unavyokuwa na policy ya ni mpinzani wako, unavyokuwa na policy ya kumdidimiza ndani nje, of course, na ndio maana unaona jasusi kama ni kweli, it means Young Africans wamepenetrate, wamewaweka watu wao ndani ya Simba.
Okay. Yeah.
That is policy ambayo ni ya kumweka adui yako awe wiki ndani kimataifa ili wewe uweze kufanikiwa.
Ili wewe ufanikiwe zaidi.
Kwa hiyo that is policy ambayo klabu yenyewe imejiwekea kwa ajili ya wao ili ufanikiwe, ni kitu kizuri. Kwa hiyo lakini swala la kusema kwenda polisi mahakamani, of course kama kuna jinai, umeelewa, mimi naafiki, yani apelekwe wapelekane kama jinai wanaiona jinai ipo, kwa sababu of course kuna hoja umezungumza hapa kipindi unamuuliza Diego, ulisema kwamba Simba inahitaji wadhamini sasa hivi, umeelewa, kwenda kuonyesha kwamba Simba kuna mvurugano, sponsors yoyote kweli nitaweka hela yangu kweli.
Wapelekane tu huko. Wakaburuzane mahakamani. Yes. Very sure. Yes. Taweka hela yangu pale mimi.
Kwa hiyo moja kwa moja unaenda ku weaken brand ya mtu ambaye ametumia nguvu kubwa sana kuitengeneza.
Kuitengeneza, na hii sio sawa. Unajua Simba sasa hivi wana struggle mpaka kuuza jezi bwana.
Sawa.
Jezi zimeshuka hadi thamani. Unajua jezi ya Simba sasa hivi inauzwa bei kitonga kweli kweli.
Yes. Kabisa kabisa, kwa sababu kwanza timu haifanyi vizuri. Umeelewa? Mtu kuwa na mzuka kwenda kununua jezi kwenye timu ambayo haifanyi vizuri, of course hata angekuwa hata usingenunua, umeelewa?
Yeah. Very sure kabisa.
Kwa hiyo kuwa na aidha inaweza kawa walikuwa wamezidisha mzigo ni mwingi sana, umeelewa?
Mwingi, yes.
Lakini pia labda timu kutokuwa haifanyi vizuri pia inachangia. Kwa hiyo brand ya Simba kwa sasa hivi iko down hasa Tanzania, kwa sababu Simba na Yanga operation yao kubwa sana ipo Tanzania hapa.
Yeah.
Kwa Tanzania performance ya Simba in terms of biashara, brand yenyewe imeshuka kwa sababu imepoteza ubingwa mara 4 mfululizo. Umeona? Kwa hiyo yanakuja kutokea na mambo mengine tena hivyo. Kwa hiyo for me naona kwamba kama kuna jinai, jinai ipo inaonekana kwamba hii, na uzuri sio Mangungu anaweza akampeleka Hersi. Kisheria Simba ina wanasheria, kuna CEO anaweza karatibu organization ya kawaida ya department ya sheria njooni.
Yes.
Kuna 1 2 3 ni jinai, tunaweza tukapata kitu hapa kwa sababu ni brand ni ya kwao, Simba ni ya kwao, kwa wana haki ya kuitetea.
Sawa. Hoja yangu ya mwisho tutaishambulia sote kwa dakika 3-4 hivi, alafu ndio tutamatishe.
Ndio.
Watu wanasema Engineer Hersi Said anastahili kuzungumza kile ambacho amekizungumza kwa sababu zifuatazo, lakini kwa sababu kubwa moja ya kwamba yeye ndiyo mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo anaweza kukitolea mfano kilabu chochote kwa sababu kipo chini yake.
Ndio.
Kwa hiyo yeye anaweza kusema kama baba wa nyumba kwamba watoto zangu mfano mtoto wangu Nalinga, yeye ni mkorofi sana, ni kwa sababu tu Nalinga anakosa discipline. Diego yeye pia ni mtundu mno. Anaua utawala kwa sababu anajua wote hawa ni vijana wake, na hasemi kwa nia mbaya. Lengo ni kuwatengeneza vijana wake waonyeshe ushindani ili waweze pia kuwa na misuli kama timu za Ulaya. Hii nayo imekaaje? Tuanzie kwako Nalinga, alafu tumalizie kwa Diego.
Of course mimi kwanza nina mashaka na hiyo nini hiyo, kwa sababu ni bodi ambayo iko independent, haiko affiliate na CAF kabisa. Kwa hiyo nadhani kama kuna kanuni kwamba lazima klabu iwe chini ya hiyo vilabu, kwa sababu ndo kwanza imeanzishwa mwaka huu, mwaka jana nadhani, hata miaka miwili haina.
Okay.
Ni bodi ambayo iko huru, inajitegemea, umeelewa, haiko affiliate na CAF, iko pale kwa ajili ya kulinda maslahi. Yaani ile bodi sio kwa ajili ya kuifanya klabu iwe na discipline au kuidiscipline klabu yoyote, iko pale kwa ajili ya kuitetea maslahi.
Maslahi ya vilabu.
Kwa mfano tu vidogo tu, in case labda kuna malipo, umeelewa? Kwa mfano, na sio tu klabu moja kwa moja, sio klabu moja, hapana. Kwenye tournament za CAF kulikuwa hakuna anaweza kuisemea klabu. Na hii wameiga kutoka Ulaya ambapo hiyo bodi ilikuwepo tangu muda na mwenyekiti wake ni yule rais wa PSG.
Lakini hapo kwenye maslahi ya vilabu Nalinga Mfaume, hata migogoro kwenye vilabu nayo si maslahi mapana ya klabu.
Migogoro ya klabu kwanza, kwa mfano migogoro ya klabu. Klabu yenyewe kwanza inakuwa na kamiti ya kuweza kutatua migogoro yake.
Ndio imeshindikana sasa, imekuwa sugu.
Ikishindikana kuna iko TFF, ikishindikana TFF Kuna kasi, umeelewa?
Okay.
Hizo ndo kisheria kabisa ambazo zinatambulika.
Kwako wewe mtazamo wako na Linga, naam.
Ile bodi ambayo hiyo iko tunasema iko chama si cha vilabu Afrika, ni bodi ambayo iko huru.
Yeah.
Yaani iko huru.
Huru.
Kazi yao mama ni kuhakikisha maslahi yao kama vilabu yanakuwa sio ya kuweza kuidiscipline club na nini, kwa sababu zipo kamiti za kafu, umeelewa? Kwa mfano kamiti ya kafu ikitoa sanction kwa Simba, hii bodi tunaweza tukaiona kwamba bwana Simba ipigwe nyinyi inakuwaje nini na nini na nini, wanaweza wakatoa msaada wa kisheria na kutoa kwenye baadhi ya mazingira. Lakini sio kwamba ni eti bodi imekaa pale kwa ajili wewe ni mwenyekiti basi chochote unachokifanya lazima kipite kwangu.
Sawa.
La hasha. Ile ni kama
Kwako hauoni matatizo yoyote yale ya Simba?
Simba
Yaani kweli injinia amezungumza, lakini matatizo Simba yapo ama hayapo wewe ukitazama?
Kwangu mimi navyoona kwenye mpira wote hadi Yanga, kwa mfano wa Yanga natolea kwa engineer. Yanga sasa hivi inaonekana iko vizuri.
Yaani hapo jibu mbona lilikuwa fupi?
Nalinga jibu swali moja, yani usizunguke
Yani
Yaani
kumtafuta
nataka nijibu
anaenda kwa Yanga kauliza kuhusu Simba.
Azam. Na tunauliza kuhusu Simba tu.
sasa mbona nikitaja Yanga mnaweweseka? Mimi sinachambua.
Jibu lilikuwa fupi.
Mimi nachambua.
Yaani jibu lilikuwa fupi.
Yaani mimi nikitaja Yanga mnaweweseka.
Muda si
Haya,
No, yaani jibu lilikuwa fupi.
rafiki.
namalizia. Yaani nimesema hivi, yaani kwenye klabu au kwenye sehemu yoyote, yaani hiyo kifilosofi kwa watu ambao wamesoma politics, science na kila kitu.
Yaani nyingi.
Kwa kawaida umeelewa, kunakuwa na pande mbili kwenye klabu. Kwa mfano leo hii kuna watu wanampinga engineer. Ni yule mzee anaitwa nani yule?
Sawa.
Mzee ambaye kila siku akikaa na anasema engineer ameenda kupunguza members kwenye club wanaohudhuria kwenye club, kwenye mkutano mkuu wa Yanga, ameenda kupunguza idadi ili aweze kuwa control.
Mzee Magoma.
Amesema kwamba ni mfumo kandamizi ambao umelimit idadi ya wanachama. Kila siku analalamika kwamba anapinga uongozi wa Yanga Africans. Lakini kwa Simba pia hivyo hivyo kuna watu wanampinga Magoma, lakini nani Mangungu, lakini kuna watu wanamshabikia.
Mangungu.
Kwa hiyo hata kwenye nchi pia kuna upinzani, kuna chama tawala.
Yes.
Kwa hiyo kama unaelewa
Yeah.
Wewe uko upande upi?
politics, Kwenye nini?
Wewe uko upande upi?
Mimi ni mchambuzi, nipo hapa kwa ajili ya kutoa elimu. Ukisema niko upande upi inakuwa la mimi nimetoa elimu kwa
Sawa, wewe si
Sawa.
wanaelewa.
mchambuzi wa Simba, wewe uko upande gani hapa?
Mimi nimekuelewa.
Eti mchambuzi.
Mimi nimekuelewa. Tumalizie kwa Diego Mashuhuri chochote.
Yaani mimi namalizia. Yaani hoja zangu natoa hoja naambiwa mimi Simba. Yaani afu bora angefanya shabiki wa kule. Tuko naye kwenye meza ya uchambuzi. Kwa namna gani ambazo mimi natoa hoja kali zina penetrate, wanashindwa kudefend hoja zangu.
Hujamalizia lile neno lako kwamba wanalishambulia binafsi.
Wananishambulia. Yaani unaona wanashindwa kulinda hoja zangu za msingi. Bora angesema shabiki pale. Nasema mimi yote ni Simba jamani.
Yeah.
Hoja ziko mezani, shambulia hoja zangu.
Sawa, taibu nayo si rafiki Diego Mashuhuri, tumalizie kwa dakika moja ama kwa sekunde chache sana mtazamo wako juu ya hili.
Okay. Kwa uchache au nifunguke?
Kwa uchache mno, muda si rafiki.
Kwa sababu napenda kulisha watu na vitu vingi vingi kidogo. Kwanza tunashukuru kwa nafasi ambayo huo unampatia Mfaume kuendelea kuupotosha umma wa mashabiki na wapenzi wa soka.
Yeah. Ndio.
Tunashukuru. Sisi watu wa mpira tunashukuru kwa namna ambavyo unawatendea watu wa mpira. Hatuna cha kukulipa. Hatuna cha kukulipa, ila itakaposomwa tarehe 22 itakaposomwa na wewe unaweza ukawemo.
Yeah.
Kwa sababu na wewe unachangia kuibomoa Simba kwa kumpa nafasi kuongea vitu ambavyo wana Simba wanavipokea, wanaona kama ni sawa, kumbe ndo wanazidi kuwapeleka shimoni.
Okay.
Hapa alikuwa anazungumzia bodi ipi? Maana nimesikia ametaja bodi, chama kwa wakati mmoja. Alikuwa anazungumzia ipi? Yaani ni bodi ipi alikuwa anazungumzia kwamba haihusiani na CAF?
Bodi ya anasema chama cha virabu iko kwa maana ya ikiongozwa na mwenyekiti wake.
Na tuambie ni bodi au ni chama, kwa sababu ametaja vyote. Nikiongea sana hapa nitaonekana labda nina maslahi na Engineer Hersi Said. Mimi sipo hapa kumnadi mtu yoyote.
Kutetea maslahi ya mtu, yes.
Yaani na kitu ambacho siwezi kufanya. Sio kwamba hapa sipo kwa ajili ya hilo, pia mimi mwenyewe siwezi kufanya.
Okay.
Kwa sababu naamini sina nguvu hiyo ya kutetea maslahi ya mtu ambaye ugali kanizidi. Yaani mimi sitopunguza ama kuongeza chochote. Kwa hiyo yeye anaweza akajipambania mwenyewe pasina mimi kuongeza neno. Lakini kwenye hilo lazima tuangalie. Nalinga Mfaume unavyosema kwamba kwanza tupite hapo bodi kwamba haina mahusiano na CAF. Ni kwamba kuna watu wamejiorganize afu wakapeleka jambo lao CAF, au akufunga safari akaenda nje kuonana na wenzake ambao na wao wana bodi kama hizo, wana vyama kama hivyo, na huko nje vipo chini ya nani?
Hivyo hivyo. Ilikuwa hivyo hivyo.
Yaani kama FIFA, kama ni Europe, yani ile Ulaya, chama kina mtu ambaye anatambulika.
Kutoka ndani ya Ulaya, timu za Ulaya, si ndio?
Yeah.
Amemtaja hapa. Tunafahamu FIFA ina rais wake, UEFA ina rais wake.
Ndio.
Ndani ya UEFA kuna PSG na vilabu vingine ambavyo rais wa PSG ndiye ambaye na yeye ni ana cheo kama hicho nacho Hersi, si ndio? Ina maana anatambuliwa na UEFA, anatambuliwa na FIFA, si ndio?
Yes.
Dunia inamtambua, dunia ya mpira. Lakini kwa kuwa huku ni Afrika na inasimamiwa na Hersi, ndio tunasema kwamba ni kitu ambacho hakihusiani na CAF, hakihusiani na nini. Sasa sijui haya maneno huwa anayazungumza akiwa amekurupuka kutokea wapi.
Na natoa wapi? Bwana, mimi naomba tuishie hapa.
Naruhusiwa kujibu?
Naomba tuishie hapa.
Sawa, mimi kwa kumalizia.
Muda wangu si rafiki. Muda wangu si rafiki.
Kama hiyo bodi,
Ukimruhusu ajibu
Muda wangu
mimi
hatutomaliza.
si rafiki.
namalizia.
Kwa sababu
Nalinga tumemaliza.
Yaani kama hiyo bodi imeundwa kwa ajili ya kuisimamia, kuongozwa na CAF, iko chini ya CAF, haina maana.
kwanza
Vilabu vitazidi kukandamizwa. Yaani kama ndo kwa akili ya huyo anasema kwamba ile bodi imeundwa kwa CAF, basi haina maana ya kuwepo, kwa sababu hamna
Tuishie hapa. Tuishie hapa. Bana una
basi na mimi nina swali tu kwenye maelezo yake, atuambie.
maslahi ya kuitetea vilabu. Vilabu na CAF wana mgogoro na vilabu, na hiyo bodi imeundwa kwa ajili na CAF iko chini ya CAF, kuna haja gani sasa? Hamna kitu.
Sawa sawa.
Hebu tuishie hapa.
Yaani kwa akili za Watanzania ndo hizo.
Basi mimi naomba ukiwa unafunga ili swali wajibu watazamaji wetu
Hamna kitu.
Sawa.
kwamba hiyo bodi alianzisha injinia akajiorganize na wenzie, basi.
Sawa. Jina langu naitwa Cisco, nalinga mfaume kulia kwangu daktari huyo aka mzee wa kunishambulia binafsi, lakini kushoto kwangu yuko Diego mashuhuri, mwamba kweli kweli. Ukipenda muite, unajitaji vile?
Mi Diego mashuhuri tu,
Kuna jina lingine pale mwisho.
kuku bwengu mwendo wa zabanga.
Kabisa. Nyuma ya kamera Anko Fuba, Zila Busara. Kwa heri.